Kwa sababu wanasema Kiswahili ni moja kati ya lugha 7 maarufu zaidi duniani.
Eh. Mm.
Yeah.
Lakini kuna wewe na kuna msamiati. Msamiati amekomaa na Kinyakyusa chake.
Msamiati. Eh.
Wewe umekomaa na Kisukuma. Nini siri hapo ya nyinyi kukomaa na?
Na wakati huo mpo unafahamu kabisa kwamba target kubwa sisi ni kwenda kimataifa. Na kimataifa ili tuweze kutoboa, watu wanasema kwamba English ndo mchongo. Ili watu waweze kutuelewa vizuri sana. Lakini inakuwaje wakina Nkunda Star wanaendelea kustick na sio tu Kiswahili, hii inaitwa vernacular. Unajua vernacular?
Language, yeah, vernacular.
Yani lugha fulani hivi, yani ndo ya kikabila yani, umeelewa?
Yeah.
Sasa tutatoboa kwa style kama hiyo.
Mi ambacho naweza nikasema ni kwamba kwanza Watanzania wanatakiwa kuelewa kuwa mziki hauna lugha. Ya mziki, lugha yoyote, lafudhi yoyote unaweza ukaitumia kwenye mziki. Kikubwa tu kuwe kuna mpangilio wa aina ya huo mziki, uwe katika mpangilio wa kimziki kweli. Ila lugha haimati sana, kwa sababu pia tumeshaona wasanii ambao hawaimbi lugha, wanaimba lugha za asili na wamefika mbali zaidi. Na naweza nikasema kwamba pia kuna vitu ambavyo mimi nimevipata ambavyo msanii mwingine ambaye anaimba Kiswahili au anaimba Kiingereza ambaye hajapata hizo fursa. Umeelewa? Na ni fursa nyeti sana na zinatoka kutokana na kwamba unafanya kitu tofauti. Unajua dunia sasa hivi imebadilika. Kila mtu anaimba na kila mtu anajua kuimba, kila mtu anajua kuandika. Lakini wewe una kitu gani cha ziada ndani ya kwenye huo mziki? Una kitu gani cha ziada ambacho unaweza kuwasikilizisha watu na wakaenjoy?
Bwana Mpwa, Nkunda anakuambiaga yani yeye na Jay-Z hamwezi kabisa.
Kwa sababu yeye ana flow.
Kwa ana flow kwa Kiswahili, kwa Kisukuma na English yenyewe hiyo hiyo.
Unadhani kuna kitu gani ambacho umekipata zaidi?
Mi kitu kikubwa zaidi ambacho nimekipata nadhani ni kwanza experience, lakini pia connections. Lakini kitu kingine pia ambacho naweza nikajivunia nimeweza kufikisha hisia zangu kwa mashabiki alafu na wakapokea kitu kipya. Unajua mtu kuleta bidhaa mpya sokoni,
Yeah.
si rahisi watu kukubali kihivyo, unajua.
Yani chap chap tu tuchukulie mchongo na
Kwa hiyo kitu ambacho najivunia ni kwamba niliweza kuleta bidhaa mpya na watu wakaipokea, ambavyo haikuwa rahisi kwa wakati huo. Yeah.
Mimi nataka kufahamu ndugu yangu, ulitikisa kichwa ukasema wakati mimi nazungumzia kwamba English ndio inatupeleka kimataifa kwenye kutoboa. Hebu nipe concept yako.
Mimi naamini mziki ni lugha ya tofauti na Kiingereza, maana kuna miziki mingi tunaoisikiliza ni tofauti na Kiingereza. Kikubwa ni melody, jinsi unavyodeliver mziki wako kwa wasikilizaji wako yani.
Ndio.
Wasikilizaji ndo watu wanaopokea mziki katika tasnia, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yani wao wakipokea wewe ndo unasikia. Kwa maana tunasikiliza nyimbo za Kigana, tukijui Kigana sisi. Tunasikiliza nyimbo za Kilatini nyingi kibao, hatujui Kilatini but ni mziki mzuri, mziki mzuri unaongea.
Unaongea wenyewe. Sasa kuna njia zake kwamba inabidi tupite huku ili tuweze kufika kule. Umeelewa?
Ndio.
Kwa sababu tunaweza ndio tukaamini kwamba tunaweza tukatumia lugha yetu, lakini kuna vitu vikatupita. Kwa mfano hata quality, aina ya mziki ambao tunaupiga, je, utamatch na wao wanachokisikiliza au wao watatokeaje kupenda? Yaani nataka nimwangalie Nkunda kwa kesi yako, tuangalie ni wewe uliwezaje kupenetrate, kwa sababu mpo huyu jamaa akatumiwa message na Afrima, unajua, kwa baba na Nkunda Star tunakuhitaji siku moja uje ututembelee.
Na.
Umeelewa? Hizo ni tunazungumzia ni movement kubwa. Yaani ni movement ambazo kuna msanii yuko hapa anaimba Kiswahili, anaimba English, mwingine hajawahi kuzipata.
Oya. Mimi message ya Channel O sina.
Umeona sasa, umeona sasa, umeona sasa, umeona sasa.
Message yangu ya mwisho kutumiwa ni ya Tanzania Music Awards. Hawa wametuma.
Kwa baba tunakuomba uje.
Hawa wametuma, hawa wametuma.
Umeona?
Channel O.
Sasa yani tupitishe kwa sababu kuna mtu Nkunda anakusikiliza sasa hivi, yuko Mwanza, mwingine yuko Shinyanga, mwingine yuko Mtwara huko, umeelewa?
Yeah. Yeah, mi ambacho naweza nikakazia ni kwamba unajua sisi kama tunahitaji kufika worldwide, inabidi tufanye vitu ambavyo wale wenzetu waliopo worldwide hawana ili waweze kutushangaa.
Okay.
Sijui unaelewa, ili mtu umfanye ashtuke inabidi ufanye kitu ambacho kinaweza kikawa nje ya mafikirio yake. Kwa hiyo mi nadhani naweza nikaimba Kiingereza, lakini siwezi kuimba Kiingereza ambacho ni sahihi zaidi ya Mwingereza. Naweza nikaimba Kikongo, lakini siwezi kuimba Kikongo kama zaidi ya kama ambavyo angeimba Mkongo. Kwa hiyo nadhani na wao pia wanatamani kusikia vitu kutoka kwetu kama sisi ambavyo tunatamani kusikia vitu kutoka kwao. Lakini kama tunafanya vitu same same na wao hawawezi kushtuka, kwa hiyo kunakuwa hakuna maajabu yani. Yeah, ni sawa na mfano mtu kwenye video labda ya wimbo unaonyesha range. Sijui umeelewa, unaonyesha range ambayo ya migari fulani ya thamani ya yes, Rolls Royce, lakini
Yani migari fulani hivi ya thamani, yani ma Rolls Royce, Mabugatti.
kule worldwide hamna unayemshtua bro. Hakuna unayemshtua
Vitu vyao.
Hey.
lakini ukionyesha kwenye video yako, ukionyesha labda baskeli ya miti, ukaonyesha labda tela la punda, sijui unaelewa, mtu anaona utofauti, anaona da, huyu mbona ana rap kwenye tela la punda, amefikiria nini? Kwanza huyu ni nani yani? Kwanza sijui unaelewa.
Yeah.
Lakini akiona range 50 Cent kashutia 2000 mwaka 2005 na 7. Sasa anakuja kuona wewe 2023 umeshutia range, anaona hamna maajabu. Kwa hiyo issue ni kufanya vitu ambavyo viko nje ya box ili kuweza kupata nafasi duniani, na nadhani watu wanaofanya vitu nje ya box ndio watu wanaopata nafasi duniani zaidi.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Nkunda kamaliza yote.
Amemaliza. Ah, okay. Kwa mfano mimi nataka niimbe kikwetu.
Ndio.
Tobo langu mimi liko wapi?
Ikusema kwamba najua niko nashangaa kama hivyo unapata email kutoka kwenye television kubwa Afrika bwana, Nkunda bwana, tumesikiliza ngoma yako, tumeipitisha, tumependa content na nini. Lakini pia tofauti hata na mimi kuwa na mashavu, kuna watu ambao mimi nimewafanya wameweza kupata mashavu zaidi kupitia mimi. Kama ukiangalia kwenye ngoma yangu ya Dimaga, hii sijawahi ongea popote. Kuna jamaa mmoja amenivisha mle ndani anaitwa Makeke Entertainment. Yep, Makeke Entertainment ameenda kuchukua tuzo Nigeria kupitia Dimaga. Kama designer wa mavazi ya asili.
Designer bora.
Ya mavazi ya asili.
Okay.
Yeah, lakini pia mle mle kwenye Dimaga ndo tumemzaa msanii anaitwa Z Cute.
Oh yeah.
Yep. Mpaka sasa hivi Z Cute ni msanii mkubwa na yeye anasikika, ngoma zake zinachezwa hivyo yani. Tukizungumzia Z Cute tunazungumzia mtu mwingine sasa hivi, so yule video vixen tena, lakini ni mtu ambaye tumemtoa ghetto, tunamforce yani, wewe twende, mbona unaweza, mbona unaonekana, una muonekano hii, kwa why wewe usifanye? Ah no, mimi siwezi hayo mambo. Lakini ile kusubutu kumforce, amesubutu akaonekana, watu wengine wakamuona pia wakamshika mkono zaidi. Kwa hiyo pia ni vitu ambavyo pia najivunia pia kwenye hilo swala. Kama hatua zangu zimeweza kuzaa pia na matunda mengine. Lakini pia kupata nafasi pia Afrima. Ya Afrima nipata pia email yao.
Yeah, walikualika yani, ulipata mwaliko.
Ya, na kabla ya mwaliko walishawahi kunicheki wakaniomba niwe na watumia kazi, kwamba wamekagua kazi zangu na nini, wamependa content zangu.
Yeah.
Ya, kwa hiyo
I don't know.
ni kwamba issue
Mjumbe kachelewa, alafu hai nyingi, yani mimi napagawa sana.
ya, kwa hiyo ya,
Yani Wanyakyusa bana. Mungu anawaona.
ya, ya.
Yeah.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwamba nilikuwa nikifanya nao kazi mara kwa mara, yani nikiwatumia kazi zangu. Kwa hiyo ilikuja kufika 2020 I think. Ndipo walinipa mwaliko wa kwenda kuhudhuria, nadhani ilikuwa ni mkutano wa kuzungumzia biashara ya mziki wa mtandaoni Afrika. Ya, kwa hiyo nilikuwa nahitajika kuweza kuwasili Nigeria kwa ajili ya kuhudhuria huo mkutano. Hiyo pia ilikuwa ni nafasi yangu pekee sana kwenye mziki wangu. Kwanza sikuweza kutarajia naimba Kisukuma. Huko walipo wanaelewa nini, lakini kwa nini wameniona? Na kuna wasanii wengine ambao wanaimba Kiswahili, wanaimba Kiingereza na hawajaonekana. Kwa hiyo inazidi kunipa nguvu zaidi na zaidi na zaidi.
Oh yeah. Tuko pia na Msamiati. Huyu ni baba mmoja hivi hatari sana. Mnyaki mmoja safi sana.
Umenye.
Wewe huko Wanyakyusa wote wamesimama ujue.
Utaratibu unaeleweka. Utaratibu unaeleweka.
Bwana. Unajua mimi si nimesoma kwao.
Mbeya moja.
Yaani najua mitikasi yao. Yaani kama hapo wamama wanaweza kukuta wamekaa kabisa na chini wameshika na miguu yani ukisikia. Oh, kwani kwanza umechelewa bana?
Ah, bwana wewe kange mjini hapa, mjini unafikiri nilikuwa najua kama tuko Mbeya. Tunajua unapotoka pale, unatoka tu nje unachezea bajaji fulani hivi jero, unatoka yani kwenda hapa mpaka Soweto, Soweto Mama Joni, Mama Joni kwenda saa sijui soko Matola, ni dakika sifuri tu. Kumbe mjini hapa ni process.
Yani ni chap chapu yani.
Yani ni pwa pwa. Hapa mjini. Process babu tu ndo kama hivi unakuta njiani si foleni, si pale umekutana na nini.
Noma sana.
Unajipigia hesabu na vitu vingine pigia hesabu zao barabarani huko.
Noma sana.
Tumekuwa na Nkunda Star by the way.
Yeah.
Mnaimba vitu viwili tofauti, lakini wote mmekuwa ni waumini wa lugha zenu.
Yeah. Yeah.
Nkunda yeye bwana ametuambia hadi Kisukuma kilipompeleka.
Yeah.
Mimi natamani kujua wewe sasa Msamiati,
Yeah.
tangu umeanza kukomalia Kinyakyusa chako mpaka leo hii umefika nacho wapi?
Yeah.
Kimekupa mashavu gani?
Niko mjini saizi, si unaona kama saizi niko mjini wakati huu. Inaeleza kwa kiasi kikubwa kwa namna ambavyo nafanya na tofauti na napenda anachokifanya na amekuwa wa kwanza kwa sababu mimi hata kabla sijafanya nilikuwa namuona yeye anavyofanya Kisukuma chake.
Yeah.
Kwa hiyo naona hii ubabu anafanyaje hivi nini? Kwangu ni namna ambavyo nimeweza kumanuva kufanya mainstream na kuweka lugha yangu katikati, kutambulisha lugha mjini kabisa, katikati ya mji.
Yeah.
Ndio sehemu ambayo nipo. Tulikuwa tunafanya muziki ambayo ilikuwa nafanya vizuri mkoani na kanda, lakini imefika hatua sasa tunafanya muziki ambayo nafanya vizuri nchi nzima. Unatoa muziki, kupiga trending, kufanya nini ni swala la kawaida. Tumekuwa michezo ya kawaida tu, namba kuwa sawa. Tuko mjini, kwa hiyo unajivunia na najivunia watu wote ambao wanafuata baada ya hapa, kwa sababu sasa hizi imekuwa kila mtu amejua sasa hizi inawezekana tu hivi vitu kwamba hahitaji, yani hahitaji mpaka uwe Marekani kujifanya yes no yes no weka soko kukaja tufumanyire kuku visungu.
Yeah.
Lazima tukae sehemu zetu.
Soka hapo.
Weka.
Bana, sawa, tumezungumzia kila mtu kuweza kufanya, lakini nilikuwa namuuliza Nkunda nikamwambia kwamba bana, inawezekana kuna washikaji hawaelewi kabisa kile ambacho nyewe mnafanya, kwa sababu hata support ambayo tulitarajia iwe sio hii ambayo nyinyi tunaiona sasa hivi.
Yeah.
Ni vingi mnakuwa mnajipushi tu wenyewe bana, Msamiati wewe unabidi upambanie game yako unafanya nini, lakini kwenye ile kushow love kwamba bana huyu jamaa anachokifanya ni cha tofauti, kwa sababu tunajaribu kumove pamoja, basi tumsupport katika engo fulani.
Yeah.
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya sehemu watu wanawapiga pini kwa sababu nyinyi mnaimba Kisukuma, huyu anaimba Kinyaki.
Yeah, ni kawaida na sio tu kwa watu unajua mimi wakati naanza kufanya kwa Kinyakyusa ile nimeondoka nafanya kwa Kinyakyusa, kila mmoja alikuwa anashangaa kwamba hii mabangi haya. Kaisha changanyikiwa, anarudi Mbeya sasa hivi huyu ameanza kuchanganyikiwa. Ni unajua sio kila mtu anaweza kuiona vision. Vision is there, lakini sio kila mtu anaweza akaiona vision, na uwezo ukamlaumu mtu kutoiona vision. Ni kazi yangu mimi kama msanii kufanya mtu mwingine aweze akaelewa kwa kiasi kile ambacho mimi tayari nimekiona. Kabla sijaanza nilikuwa nimeshafika mwisho, nimeuona mwisho, ndo nimerudi mwanzo kuja kuanza. Naanza mwanzo nikiwa nimeshaiona 100. Kwa unapokuwa 10, 20, ninapokutana na watu au vitu ambavyo watu wanakuwa hawajavielewa, naelewa sometime kwa sababu najua kuna vitu ambavyo bado sijafanya na kuna vitu ambavyo nahitaji kufanya. Lakini kadri unapofanya ndio maana matokeo, kwa mfano kwangu mimi naweza nikazungumza vizuri, nimekuwa naweza kufanya miziki ambayo inafanya vizuri kadri ninapokuwa naachia miziki. Toka nimeachia Ndaga tukaondoka, Mwaisa, Mwaisa, Mwaisa tukaondoka, Mtumbadi akaondoka, eti unyama ni nini? Ni Unyakyusa mwingi sana, tumeondoka. Malafiale na Young Lunya tumeondoka, mpaka saizi na Daya unakuwa sasa hata wale ambao kabla walikuwa nahisi kama mbona kama huyu anapotea, wamekuja kugundua kwamba sasa huyu ndo Unyamwezi. So umeelewa? Sasa kabla ilikuwa huyu anavuta bangi, saizi bana kwenye industry saizi kwenye Tanzania wewe ndo mtu ambaye una rangi ya peke yako kuliko mtu mwingine yeyote.
Yeah.
Kwa hiyo ni una prove yourself tu mwenyewe kwamba ni hivi, sio namna ambavyo unafikiria.
Inakusaidia. Yeah. Target ya Nkunda ilikuwa ni kubwa. Yeye amefocus na global kwenda International.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Target ya msamiati ni ipi? Kwa sababu Kinyakyusa unaweza mzungu ndio anaweza kabeng kwa sababu mdundo ni kitu ambacho anakisikia kipya.
Sio mdundo tu, kwa sababu advantage ya kwanza ambayo unaipata hata ambayo anaipata unapokuwa unazungumza au kwa sisi ambao tunachanganya na lugha ambazo ni lugha mama, kwanza tunakuwa tayari tuna sound ya Afrika na dunia nzima inaangalia Afrika. Kwa hiyo chochote tunapoenda duniani mimi tayari na hatua tatu mbele kabla hujafanya chochote.
Yeah.
Yaani kabla wewe kama rapper kawaida hujafanya chochote, mimi tayari na hatua tatu mbele, kwa sababu ni vile vile hata watu wanavyozungumza kuna namna ambavyo inabidi uelewe, ni vile vile kama ambavyo mtu anahisi labda ni hip hop ni nini, kila mmoja anafanya, lakini unafanya kitu gani ambacho ni tofauti au ni zaidi, au kila mmoja anaweza akachana, unachana nini? Kila mmoja anaweza akatengeneza mziki, na wewe unaweza ukaleta mziki gani mezani? Kwa sababu mimi najua hata nyinyi mnapokea miziki mingi hapa. Sio kitu cha ajabu kwa sababu mimi mwenyewe nafanya mziki, lakini unaweza ukileta mezani kitu gani?
Sana.
Sasa kwa watu kama sisi hata unapata advantage ya kufanya miziki mikubwa kama mimi ninayofanya na kushiriki majukwaa makubwa yote ambayo yanaendelea, ni kwa sababu watu wameona hicho, na huo tofauti ndio ambao unanipa advantage ya kutoboa sehemu nyingine zote. Yeah.
Okay. Inawezekana Nkunda Star, by the way utakuja kujibu baada ya break kuhusiana na kwamba washikaji inapokuja swala la show, labda inatakiwa ipigwe show moja Mwanza.
Yeah. Yeah.
Wao wanachokifocus pale Nkunda ndio sehemu yake ile. Umeelewa? Lakini wanapotoka Dar wanatoka na list yao ndefu sana ujue. Umeelewa? Lakini wao wanakukumbuka tu kwa sababu wana mchongo Mwanza.
Yeah.
Umeelewa? Tutakuja kudiscuss hiyo afu muone mashavu na watu, oya watu wako na nini tunasema hapa. Oya, hii hapa inaitwa The Industry, kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, time ya saa 1 mpaka 4 kasoro dakika 10, na nikwambie tu kwamba ikifika time hii hapa waga tunakusanyika pamoja, wadau wa Bongo Flava, wadau wa game hii hapa, haijalishi inakuwa Bongo Movie ama Bongo Flava, au sio? Lengo ni kujenga, kwa sababu ndo kazi yetu, ndo kiwanda inatakiwa ifanywe hivyo. Na nikukumbushe tu kwamba kama time hii hapa umeshika smartphone yako, make sure kupita www.helabet.co.tz, pale kuna bonge moja la mchongo kwa ajili yako, kwa sababu unaweza kuweka mpunga kwa ajili ya kushinda tu, na ukiweka tu mpunga wote Helabet lazima upate hela, au sio? Cha kufanya kama unajisajili kwa mara ya kwanza, pita nasi pale, utakutana na mchongo wa promo code.
Ndio.
Usisahau kuandika mjini kwa herufi kubwa kabisa, yani MJINI, ili uweze kupata bonus ya 100% kwa pesa ambayo utaiweka. Lakini baada ya hapo utakuwa unapata zile bonus ya 25%. Umeelewa? Hiyo ni mkwanja, ni mkwanja, ni mkwanja. That's why tunasema Helabet, mkeka wako, pesa, ushindi wako, ina mipesa kibao hiyo hapo.
Ushindi wako.
Yes.
Ndio.
Na nikwambie tuko hapa kwa ajili ya kuangalia mchongo. Sisi tunajadili hapa wasanii, baadhi ya wasanii kutumia lugha zao ambazo ni mama, yani tunasema vernacular language, katika kuimba. Je, hii inakuwa ni dalili mojawapo ya wao kutoboa? Kwa sababu tunaamini kwamba ili tuweze kwenda international ama level zingine kubwa, inabidi tutumie lugha ambayo kidogo tunaweza tukacommunicate nao wale washikaji ambao ni English. Sasa hao wamekuja na staili tofauti. Ni nini hao washikaji wana focus nacho? Ama ni upande upi wanataka kutupeleka? Umeelewa? Tuko na Msamiati pamoja na Nkunda Star kwenye Mbanyu. Aya, nilipoishia pale si mnapakumbuka.
Ulikuwa unamuuliza huyo jamaa.
Nkunda, unajua Nkunda alishapanda kwenye majukwaa makubwa sana. Naweza tusiyataje lakini yanafahamika. Ukapiga show na mimi naamini yale majukwaa yalikupa credits kubwa sana kwamba wewe ukiwa kwenye stage nini ambacho wewe unafanya.
Yeah.
Na nilichokuwa nasikitika zaidi ni kwamba wakifika tu ule upande ule wa kanda ya ziwa ndio alikuwa anakutumia sana yeye, umeelewa? Lakini huku mjini huku walikuwa wamuiti. Ni kwa sababu ya Kisukuma au kwa sababu mwanetu swaga hauna? Yani ni kitu gani? Yani unajua ndio maana nikasema wajamaa kama wanakukataa. Hebu twende hapo kwanza.
So mi siamini kwenye kukataliwa, ila ambacho naamini ni kwamba kila mtu ana maono yake, ana mtazamo wake. Ni kama alivyosema msamiati kwamba si rahisi mtu kuona vision yako, ila inakuwepo, lakini si rahisi mtu kuona na kuelewa vile ambavyo wewe unaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo wao pia ambao wamefanya hivyo au wanafanya hivyo ni kwamba pia uelewa wao pia kwenye mziki ndo sehemu ambapo umegota.
Mm.
Unajua kwamba bwana huyu tukifika sehemu fulani ndo tunatakiwa kumtumia kwa sababu anakubalika kule au kwa sababu anatumia lugha ya kule.
Yeah. Mm.
Lakini hiyo mawazo yao hayapo kibiashara ya mziki kama inavyotakiwa.
Mm.
Kwa hiyo si mbaya wao kufanya hivyo au kufikiria hivyo.
Mm. Mm.
Ni mimi juhudi zangu za ziada za ambazo zinaweza zikawafanya waweze kunifikiria na sehemu zingine kama ni Arusha, Dodoma na wapi.
Mm. Mm.
Ya uwezi ukawalaumu sana, ila ni kwamba tu Watanzania tupanuke, tujaribu kuwa tunafikiria nje ya boksi kwa ajili ya kuweza kutengeneza vipaji vikubwa zaidi, kwa sababu mimi naweza nikawa nafanya kitu ambacho wewe unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini kumbe yule ambaye unamwamini ndo anafanya kitu cha kawaida kuliko mimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo issue ni kuheshimu kila kipaji, kwa sababu kila mziki una sikio.
Mm.
Kila mziki una sikio, uwe ni mbaya uwe ni mzuri, una sikio, una mashabiki wake. Kwa hiyo wafungue nafasi, kila sehemu tunahitajika, kwa sababu mimi nafanya interviews karibia sehemu zote, mpaka nyumbani kwao pia Msamiati.
Mm. Mm.
Sio, umeelewa? Yeah, nafanya interviews kila ninapoachia kazi.
Eh, eh. Mm.
Kwa hiyo ni wao imani yao ni kwamba wanaona Mwanza au labda Shinyanga au Geita au wapi hii sehemu ndo atahitajika, lakini
Mm.
Tabora,
Mm.
kumbe
Simiyu.
Eh.
Sema nini?
Eh, eh.
Advantage ya Nkunda, ana mikoa zaidi ya 4 ambayo inazungumza Kisukuma.
Ya Nkunda. Mm.
Ya mitano ya.
Eh. Mitano.
Mitano.
Yeah.
Geita, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Tabora.
Yeah.
Mm.
Yeah, mitano.
Mm.
Lakini bado pia akienda kama Mara, bado pia Wasukuma watakuwepo wa kutosha.
Mm. Eh. Watu wanamuelewa muelewa. Eh.
Yeah, akija Dar huku pia Wasukuma pia watakuwepo.
Eh, kuna design.
Sasa kwa nini hatumuone kwenye majukwaa makubwa ya Dar?
Ya da.
Yaani ndio hapo mimi
Unakuta washikaji wanaenda Chuga, unakuta wamweki kabisa kwenye list, kwa sababu ndio unakuwa kama ni mkakati wa pamoja.
Yeah.
Sababu mwisho wa siku inabidi tusapotiane kwa pamoja.
Yeah,
Sasa kama sisi wenyewe tu wenyewe hatutaki kumsikiliza Nkunda Star kwenye show zetu za da wa Marekani.
wa Marekani.
Mi nakumbuka kuna siku tulikuwa kwenye, ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni nadhani ilikuwa Dodoma, ya kipindi cha marehemu hayati Magufuli.
Mm. Magufuli, RP, yeah.
Yeah. Nilikuwa nina perform pale, nilikuwa kwenye list pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyopanda kuperform, nimemaliza kuimba ule wimbo wa Magufuli.
Mm. Mm.
Baada ya kumaliza kuimba nikasikia chini mashabiki wanaomba Tola Maganza.
Mm.
Unajua?
Mm.
Sasa nikasema kama watu wanafikiria kwamba Nkunda anakubalika Dodoma, anakubalika Mwanza na Geita na wapi, kumbe kuna watu Dodoma pia wanahitaji ladha hii.
Mm. Mm.
Unajua kwamba mpaka watu wameomba, wako chini ya jukwaa wameomba, "Oh, Tola Maganza, tunaomba Tola Maganza, Tola."
Yeah.
Ni kwamba mashabiki wapo kila sehemu, ila imani yako wewe mfanya biashara na hofu yako, kwa sababu pia sisi wa Tanzania tuna hofu ya kuwekeza.
Mm. Mm.
Unajua tuna hofu ya kuwekeza.
Mm.
Hofu yako wewe kwenye biashara ndio itakayokufanya wewe pia usikuze biashara yako kuweza kuonekana zaidi.
Mm.
Huenda mimi nikionekana kwenye platform ya show zako nikawa ni kitu cha tofauti sana kwenye show yako, kwa sababu kila mmoja atakuja anaimba the same, ila nikipanda mimi nitaimba kitu tofauti na wale wote 20 uliowapanga kwenye list, unaona?
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hata mtu ambaye anaangalia show lazima atazingatia na atatafuta kujua huyu ni nani na imekuwaje, anafanya nini.
Mm. Na inasemekana pia wanangu hata mipunga yenyewe inakuwa sio mingi yani. Utasikia mluga lugha.
Issue ya mipunga nadhani issue.
Kwa sababu unafanya si platform.
Yeah, yani achana tu na platform. Kuna
Nauli tu, umeenda pale nauli yako.
issue sio issue, achana tu na platform.
Eh.
Platform ikiwemo pia, lakini unaangalia pia uko katika nafasi ipi na unahitaji nafasi ipi kwa wakati huo.
Mm. Eh. Okay.
Yeah.
Bwana Msamiati, mchawi wa mziki mnaofanya nyinyi ni nani?
Yo. Hamna mchawi. Hamna, ni unajua Sanaa iko sehemu zote. Kuna namna ambavyo kila mtu anafanya kitu chake, na ukitaka kufanya vitu mjini lazima ufanye vizuri mjini. Hamna njia ya mkato. Yani hamna, kwa sijui kwa namna gani naweza nikazungumza hivi vizuri. Hakuna mtu ambaye anaweza akakuonea huruma kwenye huu mchezo, kwa sababu sio mchezo wa huruma. Hauchezwi kwa huruma, yani hauchezwi kwa huruma. Hamna mtu ambaye anaweza
Sasa msamiati mimi, yani unajua umenisema mchawi hamna, wakati mimi nikawaza msamiati akiwa amemficha Khaligraph Jones.
Yeah.
Msamiati akaenda Uganda maybe, Msamiati akatoka akaenda Rwanda.
Yeah.
Msamiati, yani hizo movement unajua nakwambia kwa sababu hazipo, sizioni. Nkunda Star akachomoka kwa sababu tayari ishakuwa na tobo fulani kubwa, tukaona kidogo kamtafuta Mgana.
Mimi siwezi kuzungumza kuhusu Nkunda na anavyofanya, ila naweza nikazungumza kuhusu mimi. Baada ya kuwa tumefanya fanya, kwanza ilikuwa ni kutafuta rangi ambayo ni rangi yangu tofauti na mtu mwingine, ndio maana Unyakyusa ukawa mwingi kwa kiasi kile, mpaka tunapokuja kuswitch tunafanya kwa namna ambavyo tunafanya, tunachanganya. Unapokuwa umepata, nimefanya Marafiale kwa mfano na Mbuzi. Mbuzi ni rapper bora, sio Tanzania, ni East Africa.
Oh yeah.
Sio Tanzania, ni East Africa, yani ni East Africa, sio kwa ushabiki au kwa sababu mimi ni no. Ni hivyo, na sio kwa sababu mimi nilikuwa nataka kufanya kazi na Mbuzi, hapana. Mimi naheshimu na mpenda Mbuzi na nilikuwa na ndoto za muda mrefu kufanya kazi na Mbuzi, lakini ni Mbuzi ambaye aliongea na Msamiati. Mbuzi nakwambia Msamiati, napenda unachokifanya, napenda mziki wako, napenda kila kitu kuhusu wewe, nataka tufanye kazi, na tukifanya kazi najua itafanya vizuri kwa upande huu pia na upande wangu, na kuna sehemu nitakupeleka. Kuna namna ambavyo nilikuwa nazungumza, ndio maana hata mziki ukaitwa Marafiale.
Yeah.
Unaona moves ambazo tunafanya. Tumetoka pale tumefanya labda twende wote saizi na Dayo. Namba tofauti sehemu zote ni mjini pia. Tunaelekea huko, sio tupo hapa ndo kwanza hata shughuli haijaanza. Tuko hapa lakini mafanikio ndo haya ambayo tunayazungumza sasa. Tunaelekea huko. Na kabla tujamaliza huu mwaka kuna vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vinaendelea, hata miziki ambayo inafuata na features ambazo zinafuata. Nilivyokuwa nasema kwamba hakuna mchawi, sikuwa na maana kwamba unapofanya kitu kuna watu wengi wanafanya vitu. Kuna watu wengi wanafanya vitu na wanafanya vitu tofauti. Unanielewa? Unapofanya kitu chako kuna namna ambavyo unafanya kufanya katika ile level inayotakiwa. Lugha peke yake haitoshi kukufanya kuonekana wewe tofauti. Lugha peke yake haitoshi. Sio kwamba kuna Mnyakyusa au mwingine Muhehe na wote ni kitu cha kwanza, lakini kuwa na lugha, kutumia lugha haitoshi. Hata mziki wenyewe unatakiwa kuwa mziki kila kitu ki make sense, sio kwa kusema lugha tu ilifanya akafanikiwa. Ni mziki mzima. Ni mziki mkali. Lugha ni kionjo tu ambacho tunakitumia juu yake. Ndio maana akina Wizkid hapa namuona na enjoy hata napoona picha yake hapa, kwa sababu ndio kitu ambacho wanafanya. Wanachanganya lugha kama sisi tunachokifanya. Lakini sio tu kwenye lugha. Unaposikiza mziki unaondoka na mziki unakuja kumaliza na lugha. Ndio kitu ambacho tunakifanya sisi.
Sasa hivi kwenye club huko watu wanaimba Kizulu, utafikiri wako tuko South.
Kama Umenielewa? Yeah, yani sio Exactly, ndio kitu ambacho namaanisha ni package ni.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza tukaanza kula baba mimi sitoboi pale. Sometimes pia ni lazima tunajifunza kwa watu wote, hata kwa mtu mwingine ambayo sasa hizi napenda pia, kwa sababu kuna watu wengi, kuna kizazi kipya chote ambacho kinakuja kinachanganya lugha. Kwa sababu kwanza nafurahi kila mmoja watu wengi sasa hizi huko nje wamegundua kabisa inawezekana na sio kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu asionekane. Lakini pia ni wao ambao wanaweza wakajifunza kutengeneza miziki yao kuwa miziki bora, alafu wakatumia lugha kama rangi, kwa sababu hii ni rangi tu ambayo tunaipaka juu ya kitu bora ambacho unakuwa umeshakikamilisha.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tunaondoka na msimamo upi sisi ambao tunaimba kilugha, yani tunaimba vernacular, tunaimba kikwetu kwetu zaidi. Tunaondoka na msimamo gani kwa ajili ya hii industry? Na hapa target yetu, kumbuka, tunataka twende international.
Yeah, na tunaenda international, na sisi ndio maana international, kwa sababu huwezi kwenda international ni kawaida, huwezi kwenda hamna namna ambayo unaweza ukachana vizuri ukafanya hip hop ya Marekani kuliko Marekani au mtu mwingine yeyote. Sio kwa ubaya, hata hip hop yenyewe sio, sisemi kusema kwamba sinyoshi vidole, lakini hakuna namna ambayo unaweza ukaenda kufanya biashara ya namna ambayo unaifanya. Angalia mfano kutoka kwetu na muziki ambayo imekuwa nafanya vizuri kutoka nje. Ni kitu gani ambacho kimefanya tumekosa muziki gani ambayo imeenda kufanya nje vizuri kutoka kwetu na Umarekani wote ambao tunao? Sio kwamba hatuna watu ambao wanafanya katika Umarekani huo. Dunia inaangalia Afrika, iangalie Afrika kwa sababu Afrika ina vitu vya Marekani au vya Europe au Asia, kwa sababu Afrika na testi yake na vitu vyake. Ndio maana kina Bana ni mchongo, ndio maana watu kutoka Ghana pale ni mchongo saizi ni mchongo, kwa sababu wana testi zao.
Kina Sarkodie.
Kwa wanapoangalia huku saizi kitu ambacho watu wanaondoka nacho ni testi tu za watu, ndio maana inakuwa mchongo. Mimi nimefanya wakati nafungua mwaka tu nimefanya Haleluya na Nigeria, DJ Wood ni Nigeria, na kitu ambacho alikuwa anataka kufanya na mimi ilikuwa ni ile energy. Yeye alikuwa amependa energy ya namna ambavyo nafanya. Alikuwa hajui hata kama ni lugha gani ambayo nazungumza. Baadaye ndo like unajua hiki hata sio Kiingereza, sio yani sio Kiswahili, hiki ni kilugha changu, ni lugha mama inayozungumza.
Wala Kiswahili.
Ha, yani ndo lugha mama.
Akapagawa.
Ndo akapagawa zaidi kwamba hiyo sasa hii ndo yenyewe, nipigie hii mwanangu. Kwa ni namna hiyo ambavyo una manuva na kufanya kwa namna ambavyo unaweza ukafanya.
Mpwa. Hao jamaa wakifanya collab hiyo nyimbo utasikiliza kweli?
Huwezi amini. Hii idea hii. Hii idea ni featuring unajua.
Yeah, noma kabisa, noma.
Yani mimi natamani hiyo ngoma design hiyo.
Yaani unakaa ni unakula kisukuma kimoja, unakaa kutoto, oya unakula kinyaki.
Yeah.
Yani natamani hii hapa hili jambo litokee. Afu likienda kuhiti huko. Mimi na wewe sasa ndio.
Alafu noma. Yaani huwezi kuamini kwa kiasi ambacho naondoka. Mimi nakwambia kwa mimi ni madodo tu. Ushauri wangu mimi ni wa madodo. Mimi hata ma Spotify ma sehemu nyingine huko zote madodo beki hazikabi bro. Ya, beki hazikabi
Madodo manake wanawake.
na sio wanawake tu, yaani watoto wa kizungu.
Ah.
Yeah, beki hazikabi.
Wakizuu.
Na kwetu sisi imekuwa tofauti kwa sababu mimi sio hata mziki peke yake. Unaweza ukaangalia picha ambazo nachukua. Ndaga nimeifanya Mbeya yote, Mwaisa video nimefanya Mbeya yote, Tununu video nilifanya Mbeya yote. Nimekuwa nafanya hivyo mpaka sasa ndio nimekuwa nafanya, nimeenda Zanzibar na sehemu nyingine kama hizo. Kwa hiyo sisi ndio ni kama ni unaona anachokifanya Nkunda. Hii ndo kesho, hii ndo future. Yaani ni future kabisa kabisa, na kuna Wanyamwezi kibao ambao watafuata. Kwa sababu mimi mwenyewe kabla sijafanya anachokifanya hata yeye nilikuwa namuona akifanya anachokifanya. Mimi nimeona anachokifanya na nimependa anachokifanya hata kabla mimi sijafanya kwa level ambayo nilikuwa nafanya. Yaani unaona kabla sijajipata mimi naona anachokifanya. Kwa hiyo ni trend ya vitu ambavyo vinatokea akina Mr. Ebo.
Yeah.
Kabla hiyo alichokifanya akina Mr. Ebo kuwa international sio nini, ni tabia, ni tabia na utamaduni. Ni tamaduni, kila kitu ni tamaduni. Bila kuwa na tamaduni, muziki bila kuwa na tamaduni, hamna sema ambao unaweza ukafanya.
Utamaduni kitu cha msingi. Bana, tuna dakika chache sana kuweza kumalizana na mchongo. By the way ni dakika moja. Mimi naweza nitumie, naweza kuambia mtumie nafasi hii kuweza kujizungumzia kidogo na kuambia mashabiki zenu mnabonga nao vipi, wanawakuta vipi, umeelewa? Ili tuweze kumalizana na mchongo wa kikao. Tukianza na Nkunda. Yeah.
Yeah. Kwanza naweza nikasema kwanza nashukuru kwanza kwa kuweza kupata nafasi Mjini FM. Ni muda mrefu naiona Mjini FM inapaza mawimbi, si unajua?
Unaisikia sikia.
Yeah, naisikia sikia leo nakula kipupwe niko mjini, si unajua? Yaani niko
Bana, mbona ndugu yangu hujui?
Mimi pia
Sema mimi Kisukuma ndo sikijui.
Tunajua mjini wanasikilizaga, tunawajuagi kuongea.
Noma sana.
Kwa hiyo nashukuru kwa uongozi pia kuweza kutambua thamani ya kitu ambacho nakifanya na kunipa nafasi kuweza kuongea kwenye mic kama hivi 92.5, si unajua?
Yeah. Yeah.
Ya, lakini pia nawashukuru pia mashabiki kwa kuweza kuvumilia muda mrefu, pia sijaachia kazi. Ya, tulikuwa katika kwenda katika kujiseti, si unajua?
Yeah.
Ya, ili tuweze kuja kivingine zaidi. Kwa hiyo naweza nikawaambia tu mashabiki kwamba kazi nzuri zinakuja na mambo mazuri yanakuja, Nkunda mpya anakuja na wakae mkao wa kunipokea. Lakini pia kama wanahitaji kuweza kujua Nkunda anafanya nini na kitu gani kinafuata, waweze kutembelea social networks zangu.
Yeah.
Instagram napatikana kama Nkunda Star 999, yani 999, lakini Facebook pia hivyo hivyo Nkunda Star 99, Twitter Nkunda Star 99, YouTube Nkunda Star 999.
Yeah.
Ya, utanipata na nadhani utajua ni nini ambacho kinaendelea. Ya, kitu kingine ni kwamba Mungu abariki kazi na Mungu awabariki, tuzidi kusapotiana.
Haina noma. Bwana msamiati tumalizane nayo.
Sasa mwanangu, hizo 99 zinamaanisha nini hizo?
Hizo 99 ni za mtoto wangu wa kwanza, amezaliwa mwaka 1999.
Ah, okay.
Okay. Nkunda na mtoto mkubwa sana.
Umenye.
Yeah. Bwana maliza tumalize.
Mwendaga, nashukuru. Unajua tunashabikia ushindi kama namna hii ambavyo inakuwa. Unakuwa katikati ya jiji na Unyakyusa mwingi. Huu ndio Unyakyusa mwingi sasa. Unaelewa? Yaani ukisikia Unyakyusa mwingi ndio kitu gani ndio hivi. Tunaona hivi
Sio Unyamwezi mwingi.
Eti unyama ni nini huko mtaani? Ni Unyakyusa mwingi sana we. Unyama ni nini? Ni Unyakyusa. Ni Unyakyusa mwingi sana bro. Ni Unyakyusa mwingi sana na nashukuru kwa support na nashukuru kwa love. Mziki wetu mpya huu hapa na Dayo, twende wote, unapatikana katika platform zote yote ambayo watu wanatumia kusikiliza mziki. Huko hapo na unafanya vizuri, video yake pia ipo kali, YouTube inapatikana na katika social media zote ni Msamiati. Na ndio maana kwa umefika mjini na kufanya vitu kwa ukubwa huu, hamna msamiati mwingine hapo katikati. Ni msamiati tu, msamiati kwa Kiswahili ni sisi, au Msami ART kwa Kiingereza pia itakuwa ni sisi. Ugomenye.
Oh yeah.
Tuvuke mwe, tuvuke.
Bana mpwa. Meshamalizana nao jamaa. Bana una lolote?
Sauti yenyewe nitatoa wapi lolote?
Bana shout out kwa Helabet kupitia www.helabet.co.tz. Kama unashika smartphone yako time hii hapa, pita pale uweze kuweka mkeka. Kuna game nyingi sana zinaendelea baada sisi kusign out hapa. Cha kufanya nenda pale keka mkeka wako ili uweze kuchukua ushindi, kwa sababu tunakwambia mkeka wako ushindi wako kupitia Helabet. Shout out kwa wote ambao walikuwa pamoja na sisi. Endeleeni kuenjoy 92.5 Mjini FM. Inaitwa The Industry. Kesho tunakutana hapa kuanzia time ya saa 1 mpaka 4 kasoro dakika 10. Da City Boy in charge commissioner alongside Mpwa, rafiki wa baba yako. Uff.